Nimeambiwa na zamani nilikuwa najua kwamba Wasukuma walikuwa wamegombana na miti. Hataki Msukuma, hataki, na mliopo hapa wakina Masolo mnisamee, Msukuma hataki kuona mti huko mbele yake, hataki. Kwa hiyo mti wowote ambao utakuwa mbele yake lazima ukate. Sasa nilipokuja Songea nikakutana na Wasukuma wengine wanaitwaje? Wamatengo. Wakimaliza miti huku chini, ikaonekana mingine iko mlimani, wanapanda mlimani, wanakwenda kuikata huko huko mlimani na kuanzisha mashamba. Naomba niwakumbushe, mnaturudisha kwenye vita ya tatu ya dunia. Tumepigana ya kwanza na ya pili kwa sababu nyingine kabisa. Vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya kugombania maji. Sasa mkikata miti mpaka kwenye vyanzo vya maji juu ya milima ambako chemchemi zinaanzia, maana yake mnataka tugeuke kuwa jangwa, maji yakauke. Sasa mahali ambapo patakuwa na maji wote tutakimbilia kwa ajili ya kwenda kupambana ili tuyapate, na hapo ndipo tutaanza kupigana. Kwa lazima viongozi mkumbuke kwamba kuna kesho. Mlinde vyanzo vya maji, tuanzishe mashamba kwa utaratibu mzuri. Haiwezekani tukaenda kuanzisha mashamba kwenye milima, haiwezekani tukaenda kulima kwenye mabonde, pembezoni mwa mito. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Ziko sheria za utunzaji wa mazingira, kwa lazima mzizingatie. Sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 ni lazima tuizingatie. Kwa hiyo viongozi wote ambao mko hapa, kuanzia hapa mpaka huko Lunyere na kutokea Mukuru barabarani, ni maeneo yenye uoto wa asili, kila mahali pana vyanzo vya maji, lazima tulinde.